Habari za asubuhi.
Niko poa.
Siku nyingi hatujaonana, nashangaa. Habari za shule, uko vipi?
Shule iko sawa.
Shule iko sawa? Ah, vizuri. Ulifanya nini jana?
Mm, yeah.
Ulifanya nini jana?
Nililala.
Mhm.
Nilienda shule, darasani.
Shuleni? Ah, ulienda shuleni.
Mm,
Kisha?
naenda
Mm.
mm, mm, naenda
Kwa hiyo siku yako jana, uliamka tu, ukaoga, ukakunywa chai, kisha ukaenda shuleni, baada ya shuleni ukarudi nyumbani na kulala.
Na kulala. I didn't really do anything.
Mm. Hukulala?
At the end of the night, I just nilienda kwa marafiki zangu.
Ah. Kwa hiyo wewe una mwisho wa siku au mwisho wa usiku?
Yeah. Mwisho wa siku.
Mwisho wa siku ulienda kwa marafiki zako, uliwatembelea. Tunasema kutembelea rafiki, tunatembelea rafiki kwa jumla.
Mm,
Rafiki zako umezungumzia na si tu rafiki yako. Wewe una rafiki wangapi?
Sign.
Una rafiki wangapi? Ngapi? Ngapi?
How many?
Ndiyo, ndiyo. Una rafiki wangapi?
Four.
Oh, rafiki wanne. Unaweza kuwataja wote kwa majina?
Nne.
Unaweza kuwataja wote kwa majina?
Kwa majina
Ndiyo.
Grace na Maya na Lydia na Yolande.
Mhm. Mhm. Ah, vizuri sana. Sasa leo nilitaka sana tuzungumzie kuhusu viulizi. Na wakati tunazungumzia viulizi kwa jumla, huuliza maneno kama ngapi, wapi, nini. Ningependa kuonyesha kiwambo changu sasa hivi ili
Mm,
lakini huna somo hili, kumbuka pia kuna kazi ya ziada niliyokupa. Unakumbuka kazi yangu ya ziada?
mm.
Ndiyo, kazi ya nyumbani. Kazi ya nyumbani. Kuna kazi ya nyumbani niliyokupa kuzungumzia kuhusu ulifanya nini jana, ikiwa unakumbuka. Kwa hiyo tutazungumzia kuhusu wakati uliopita ali. Unakumbuka?
Eh, nakumbuka.
Mm. Aha, kumbuka is to remember. Do you remember? Lakini kabla ya kusoma kuhusu wakati uliopita li, ningependa tutazame hapa.
Ndio.
Wakati watu wanauliza maswali, nyingi ya vivumishi viulizi kwa Kiswahili hutokea mwisho wa sentensi. Nasema nini? Maswali yote kwa Kiswahili, mengi ya maneno ya maswali hutokea mwisho wa sentensi, isipokuwa neno kwa nini na mbona. Unanielewa?
Naelewa.
Vizuri. Nani anaishi hapa? Nani anaishi hapa? Hapa neno nani ni neno cha kuuliza. Kwa hiyo ni kiulizi. Yeye anafanya nini? Ha, anafanya nini? Unaelewa? Nini ni neno ambalo linauliza swali nini. Kawaida. Kwa Kiingereza tunasema what. Sasa tazama huyu. Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Huyu ni kijana.
Mvulana?
Msichana? Mimi sijui.
Kijana.
Kijana? Labda. Na nini tofauti kati ya kijana, mvulana na msichana? Ni nini tofauti kati ya mvulana, msichana?
Mvulana.
Ndio, nini tofauti? Kwa hiyo unafikiri huyu ni mvulana? Nini ambacho kinakupelekea kusema ni mvulana?
Mm,
Kwa sababu anatabasamu vizuri. Unaelewa neno tabasamu?
muziki.
Ah, anasikiliza muziki na maana kuwa wasichana hawasikilizi muziki. Maria,
Mm,
wasichana hawasikilizi muziki? Haya, haya. Ni nini tofauti kati ya msichana, mvulana na kijana? Haya, tuanzie hapo.
mhm.
Msichana ni mtoto wa kike. Mvulana ni mtoto wa kiume. Kijana ni wote wawili, lakini wenye umri kuanzia miaka 13 au hata 18 mpaka 35. Unaelewa?
Sijaelewa.
Ah, vizuri sana. Kwa hiyo msichana is a female child.
Mm, yes.
Mvulana is a male child.
Mhm.
Kijana is a youth.
Mm,
Anyone between, say, a teenager between 13 to 15 years to 35.
mm,
Huyo ni kijana. Kijana. Wingi ni vijana. Kwa hiyo ninaweza kusema Marian ni kijana, naweza pia kusema Marian ni msichana. Kwa hiyo kijana inabeba, neno kijana linabeba vyote msichana na mvulana. So if you speak about kijana, it carries msichana and mvulana. Unaelewa?
mm. Ninaelewa.
Vizuri sana. Sasa, yeye anafanya nini? Huyu ni mvulana, huyu ni kijana, safi. Yeye anafanya nini?
Yeye anafanya mvulana.
Yeye anafanya mvulana.
Kijana?
Ndio, anafanya nini? What is he doing? Oh, what is she doing?
Oh, oh.
He's doing a boy. Oi, oi, oi. Yeye anafanya nini?
Ah, ku,
Aha,
kusikiliza muziki.
muziki, ndio. Kwa hiyo, yakinisha neno. Yeye anasikiliza muziki.
Yeye anasikiliza muziki.
Muziki. Je, wewe unapenda kusikiliza muziki?
Yes, mimi ninapenda kusikiliza muziki.
Na wewe unafanya nini sasa hivi? Unafanya nini saa hii?
Mm,
Unafanya nini? Mimi ninafundisha Kiswahili. Na wewe unafanya nini?
Me personally,
Ndiyo, sasa hivi.
mimi ninafanya darasani.
I am doing class. Safi. That's a direct translation from English. Kwa hiyo unaweza kusema mimi ninajifunza Kiswahili, I'm learning Swahili, au mimi ninasoma Kiswahili. Okay?
Mimi
Ninasoma Kiswahili au ninajifunza Kiswahili. Neno jifunza Kiswahili ni bora zaidi kwa sababu neno soma hurejelea kusoma kitabu. Wakati mwingine unaweza kusema kusoma, to study or to read.
mm,
Kwa hiyo wewe unajifunza Kiswahili na mimi ninafundisha Kiswahili.
so, mm,
Unaelewa? Sisi tunajifunza Kiswahili, labda kama ni sisi tunajifunza Kiswahili. Haya, ndiyo kabisa.
mhm.
Tazama picha hii ya pili. Huyu ni nani? Yeye anafanya nini?
Huyu ni msichana.
Ndiyo, yeye anafanya nini?
Yeye anafanya
Mm-mm. Usiweke fanya, weka kitenzi moja kwa moja. Sawa?
mm,
Aha. Yeye ana
yeye ana
amechoka sana. Hey.
ye amechoka.
Yeye amelala.
Yeye analala.
Analala.
Au yeye analala. Lakini uko sahihi kwa sababu wakati unatumia me ina maana kuwa she has been sleeping. Kwa hiyo me hutoa the present perfect. Wakati unasema me, yeye amelala, he has been sleeping in the past until now. Kwa hiyo me hapa hatuwezi kusema. Kwa hiyo yeye analala, lakini kawaida watu wanalala kitandani. Kwa nini yeye analala kwenye dawati?
Dawati ni nini?
Dawati ni meza ya ofisi. Meza ofisini tunaita dawati.
Oh, dawati. Okay.
Dawati is a desk.
So
Kwa nini yeye analala?
msichana amelala dawati. Wait, dawati.
Dawatini au kwenye dawati, kwenye dawati kwa sababu
Okay. Kwa sababu amechoka.
Ni kweli kabisa kwa sababu amechoka sana. Ukitaka kujua kwa nini tunasema amechoka sana, angalia mdomo wake. Mdomo uko wazi. Haha. Amechoka mpaka anashindwa kufunga mdomo. Hii ina maana gani? When you get so tired until you're unable to close your mouth. Oh, ndiyo, kushindwa, kushindwa.
Yeah.
Saa, tazama neno kushindwa. Kushindwa, to be unable to do something. Aha. Anashindwa kufunga mdomo, amechoka sana. Mimi nina swali lingine. Ni saa ngapi sasa?
Moja.
Saa moja?
Saa moja.
What's the time now? Saa moja kweli kweli kweli.
Oh, for me,
Ni saa ngapi? Sasa hivi ni saa ngapi? Najua hatujajifunza kuhusu saa.
I even forgot how to do time.
Wala hata usijali. Unaweza kusema pia ni jioni au ni asubuhi kulingana na wakati. Kwa hiyo ndio hapa kwetu ni asubuhi, kwenu ni jioni.
Jioni.
Haya, wewe uko na nani? Uko na nani? Tazama hapa. Je, uko mwenyewe?
Uko nani?
Ndio. Au una rafiki? Sasa wakati mtu anauliza uko na nani, ina maana kuwa hapo uliko, je, uko mwenyewe au una rafiki zako?
Marafiki zako.
Una rafiki zako hapo uliko?
Oh, hapana.
Hapo nyumbani. Kwa hiyo who are you with? Uko na nani? Who are you with? If you are alone, you can say niko mwenyewe or niko peke yangu.
Okay.
Aha. But if you're with friends, if you're with friends, you'll say niko na rafiki zangu.
Niko mwenyewe. Mhm.
Au niko na mzazi. Aha, vizuri. Uko na nani? Niko mwenyewe. Niko peke yangu.
Niko mwenyewe.
Ah, vizuri.
Mhm.
Nami pia hapa niko mwenyewe. Niko mwenyewe kabisa. Haya, wewe unalala wapi? Kawaida wewe unalala wapi?
Mm.
Ndiyo. Unalala wapi? Where do you normally sleep?
In, in kitandani.
Ninalala kitandani. Vizuri.
Ninalala kitandani.
Vizuri, ninalala kitandani. Na wewe unaishi wapi?
Naishi oh, ninaishi US.
Aha, Marekani. Kwa hiyo wewe unaishi Marekani.
Marekani.
Kuna mtu niliuliza siku moja, wewe unaishi wapi? Mtu huyo aliniambia yeye anaishi nyumbani. Mpaka nikacheka sana. Unaishi nyumbani? Ala, kila mtu ana nyumbani. Wewe unaishi wapi kabisa? Hata nilishangaa. Ah, lakini alinichekesha kweli. Haya, ningependa utazame maneno haya. Ngapi, wapi, nini, nini, gani, aha, nani, nini. Maneno haya ni ya viulizi.
Interrogative words, viulizi kwa Kiswahili. Kwa hiyo viulizi vingi vya Kiswahili hutokea mwisho wa sentensi, isipokuwa kwa nini, why, na mbona. Lakini pia wakati unazungumzia nani, neno nani likitumika kama kiwakilishi linaweza kuanza sentensi. So what am I saying? Every Swahili interrogative words come at the end, except kwa nini, which is why, and mbona, and nani or nini if it's used as a pronoun. Unaona? So if it's used as a pronoun, we'll say nani anaishi hapa? Who lives here? So this is a pronoun, nani. It has been used to represent a person, right?
Mm-hmm.
Nini kinafanyika hapa? What's happening here? Nini kinafanyika? Kwa hiyo unaweza kuanza sentensi kutumia nani au nini. Haya, tazama hapa chini, sehemu ya tatu, ya pili. Nani inachukua nafsi ya mtu. Nini inachukua nafasi ya kitu. Sawa. Wakati mtu anasema nani, anazungumzia mtu. Wakati mtu anasema nini, anazungumzia kitu. Kwa mfano kuna sentensi hapa. Unaweza kusoma sentensi hizi nne tafadhali?
Mm. Okay.
Unaweza kuona nambari ya tatu chini?
Nani anaishi hapa? I mean, unatafuta nani? Unakunywa nini? Unatafuta nini?
Ndiyo kabisa. Lakini sasa uliza swali kama ni swali. Nani anaishi hapa? Kwa hiyo ni swali. Unatafuta nani? What are you looking for? Swali kabisa. Unatafuta nini? Sasa kwa Kiswahili sisi hatuna maneno ambayo yanauliza maswali kawaida. Kama kwa Kiingereza kuna do you live here? Hapo do hatuna. Kwa hiyo wakati unauliza swali lazima uongeze sauti mwishoni, lazima uinue sauti. Kwa mfano, unakunywa nini? Lazima utoe sauti, mtu ajue mwisho. You must raise the tone at the end so that somebody knows it's a question. Otherwise, they will think that it's a statement. We don't have ways of asking questions. We don't have words of asking questions apart from raising the tone or using these words. Nani, nini, hapa, ngapi, wapi na vitu kama hivyo. Sawa? Haya, uliza maswali. Vizuri sana. Unaelewa maswali haya yote? Nambari ya pili. Kuna kitu ambacho tumewacha? Je, una swali?
Ni nani?
Safi. Na tazama nambari ya tatu. Uliza maswali. Ask questions. Uliza maswali. Kwa mfano, for example, mtu anaishi hapa. Ha, kauli. Sentensi. Mtu anaishi hapa. Kwa hiyo ikiwa ni swali litakuwa nani anaishi hapa? Kwa hiyo unabadilisha mtu ukitumia nani. Nani anaishi hapa? Oh, mtu anaishi hapa. Sawa? Kwa hiyo tumeanza kwa jibu. Ningependa tutunge swali. Swali ni mtu anaishi hapa. Swali lako ni nini?
Nani anaishi hapa?
Ndiyo, nani anaishi hapa? Sasa unatafuta mtu. Unatafuta mtu.
Nani anatafuta mtu?
Unatafuta nani? Kumbuka, we are replacing mtu with the question word nani.
So, unatafuta nani?
Ndiyo, who are you looking for? Unatafuta nani? Sawa?
Unatafuta nani?
Aha, who are you looking for? Unatafuta nani? Haya, unasubiri mtu.
Unasubiri nani?
Unasubiri nani? Vizuri. Who are you waiting for? Unasubiri nani? Haya, lingine. Ninatafuta kitu. Hakuna swali hili, lakini unatafuta kitu. Aha.
Nothing.
Replace kitu with nini?
Okay. Unatafuta. You said unatafuta?
Ndiyo, unatafuta.
Unatafuta nini?
Ndiyo, unatafuta nini? What are you looking for? Hey, mimi ninatafuta chupa yangu ya maji. I'm looking for my water bottle. I can't find it. Mimi ninatafuta chupa yangu ya maji. Siwezi kupata mahali hapa. Kwa hiyo unatafuta nini? Unatafuta nani? Hapa wakati tunazungumzia nani ni mtu, wakati tunazungumzia nini ni kitu. Ndiyo kabisa, umeuliza swali. Je, kitu is nothing. Kitu hutumika kama nothing wakati unazungumzia a negative phrase. For example, si kitu. Si kitu means it's nothing. Hajafanya kitu, he's done nothing. Kwa hiyo kama kitenzi ni katika ukanushi, kitu itakuwa nothing. If the statement is in negative, the kitu will be nothing. But if the statement is positive, the kitu will be something. Kwa mfano, ninatafuta kitu. I am looking for something. That's a positive sentence. Sitafuti kitu. I'm not looking for anything or nothing. Unaelewa?
Ninaelewa.
Vizuri sana. Haya, tusonge mbele kwa maswali. Wakati tunazungumzia viulizi, now these are interrogative words. In Swahili we call them viulizi. Now we have three types of interrogative words. There are those ones that act as adjectives, vivumishi, those ones that act as pronouns, personal pronouns, viwakilishi, and those ones that act as adverbs. Okay. Sasa tazama hapa. Viulizi vivumishi. These are interrogative adjectives. For example, p, which is ipi, lipi, yapi, hubainisha. Inataka kujua ni kitu gani kati ya hizi au ni vitu gani kati ya hivi. Unaona? Ngapi inaonyesha ni idadi. Ni ngapi? Unatafuta watoto wangapi? Ha, ni pesa ngapi? Kwa hiyo ngapi comes immediately after a noun. Sawa? Gani inaonyesha aina. Ni aina gani ya simu unataka kununua aina gani ya simu? Ha, hey, if you want to buy a type of phone. Kwa hiyo inakuwa aina gani ya simu. Ina maana kuwa inaeleza zaidi kuhusu simu. Simu ni nomino. Haya, tazama nambari ya nne, ya tatu. Viulizi vielezi. Viulizi vielezi huja baada ya vitenzi. We all know that adverbs come after verbs, right? So all this here, the interrogative adverbs, they come after verbs. For example, vipi, how, wapi, okay, where, kwa nini, why, lini, when, mbona, kwa nini. So mbona is just a kwa nini that has been exaggerated. If someone is so furious, they instead of
Lini ni nini?
Samahani,
Lini.
Lini is when.
When.
Ndiyo. Utakuja kwetu lini? When will you come to our place? Utafanya mtihani wako lini? When will you do your exam? Hey, utasafiri Marekani lini? When will you travel to America? Hey, mtoto wako atakuja lini? When will your child come? Kwa hiyo lini nazungumzia when. Alafu mbona is just kwa nini, however with so much stress. Kwa mfano, ikiwa rafiki yako alikwenda dukani, akatumia pesa zako zote, kisha ulimtuma kitu kimoja tu, lakini yeye alikwenda akachukua dola 10 akanunua vitu vyake. Ha, utamuuliza kwa nini ulitumia pesa zangu zote? Badala ya kusema kwa nini ulitumia pesa zangu zote, unaweza kumuuliza mbona ulitumia pesa zangu zote? Kwa sababu huelewi ni kwa nini, huelewi kabisa ni kwa nini alitumia pesa zako zote. Unaona? Kwa hiyo so mbona is a kwa nini that is with so much sentiments.
Okay.
Aje means vipi, which is means how. Okay. Wapi is where. So vipi, mambo vipi. Remember people can say mambo vipi. Utakwenda vipi? How will you go? Ha. Kwa hiyo tazama, viulizi viwakilishi. Remember we only have these two. Interrogative pronouns we have two. Nani, jina la mhusika, mtu. Nini huulizia kitu. So who and what. Sawa?
Haya, tutazame kuna maswali hapa au sentensi. Nambari ya kwanza ningependa sana usome. Je, uko tayari? Lakini kama ni swali, naomba uulize swali vizuri kwa Kiswahili. Uko tayari?
Niko tayari.
Watoto.
Watoto wangapi watakwenda kumwona rais? Kikombe gani kinafaa? Jimbo lipi lililoendelea zaidi? Wewe unaitwa nani? Nani anaimba? Ni nini anataka? Wewe anaishi wapi? Kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini ulienda? Kiatu kitanunuliwa lini? Baiskeli huendeshwa vipi? Yeye atakwenda vipi? Wewe unaendeleaje? Je, unaonaje? Mbona yeye anaandika ukutani?
Vizuri sana. Asante kwa kusoma. Sasa ningependa tuangalie. Kuna maneno magumu umekutana nayo, ungependa nifafanue zaidi? Maneno mapya huyajui?
Najua kidogo.
Anzia tu juu, ukiteremka chini pole pole.
I'm not sure what you're asking.
Oh, swali langu ni, have you found any new vocabularies that you'd love me to explain? Starting from the top to the bottom.
Oh, from those that I've read. Yeah, okay. So, rais. What is rais?
Oh, Rais is the president.
The person.
Trump is Rais.
Oh, okay. Sawa Naruto.
Ndio, Ruto is our president. Ruto ni rais wa Kenya.
Yeah.
Trump ni rais wa Marekani.
Okay. Okay, so lilioendelea. Lilioendelea.
Ah, kuendelea is to develop. Okay. Jimbo lipi lililoendelea zaidi? Which state has developed more?
Okay.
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 Kuendelea, see, kuendelea is to continue.
Okay.
Okay. Kuendelea. But when you're speaking about something that is continuing, that's a literal translation. But something that is developing, then development we call maendeleo. Okay? Nchi lililoendelea zaidi Afrika, kuna nchi tatu ambazo zinaendelea mbele au zilizoendelea zaidi. Kuna Kenya, kuna Nigeria na kuna Afrika Kusini. Kitu ambacho kinaendelea, maendeleo ya masomo yako vipi? Mtu anaweza kuuliza, maendeleo ya masomo yako yako vipi? How is the development of your studies? Is it coming along well? Kwa hiyo, jimbo lipi lililoendelea zaidi? Which state has developed the most? Now, I should ask you this question. Ni jimbo lipi Marekani lililoendelea zaidi?
Washington.
Washington? Washington DC? Au Washington State?
Washington DC. Washington.
Au jimbo la Washington na au oh, jimbo la Washington.
Jimbo la
Ha, mimi nilifikiri kuwa ni jimbo la New York.
DC. New York too.
Labda, mimi sijui. Si jimbo la New York. Labda, perhaps.
Sure.
Mimi sijui. Haya.
New York has always been developed, I would say.
Kwa hiyo jimbo la New York ndilo linaloendelea au lililoendelea zaidi kuliko majimbo mengine.
Safi, jimbo is a state.
Mm.
Majimbo, they are states. Okay?
Mm.
Ndiyo, nini kingine?
Okay. Kiatu kita, yeah.
Oh,
Kiatu kita, that whole sentence.
ah, kwa mfano, kiatu kitanunuliwa lini?
Besides lini.
Kiatu, their shoe.
Mm.
It's a shoe.
Oh, yeah. Viatu, kiatu.
Viatu plural.
Okay, I get it.
Kiatu kitanunuliwa lini? When will the shoe be bought? Okay.
Mm. Okay.
Nunua is buy. But when we change the end to be nunuliwa with a W, that means it has been, it's a passive voice. You're putting the verb in a passive voice, meaning will be bought. Okay.
Mm.
Kiatu kitanunuliwa lini? When will the shoe be bought? Nini kingine? Sentensi gani nyingine?
Kuendeshwa.
Oh, baiskeli huendeshwa vipi? Ha. How is a bicycle rode? How do you ride a bicycle?
Mm, okay.
Kwa sababu tunaendesha baiskeli, tunaendesha gari, tunaendesha ndege.
Yeah.
We ride. Baiskeli huendeshwa vipi? How do you ride a bicycle? How? Nini?
Vipi ni hao?
Vipi is how. If somebody says vipi, that just means how.
Mm.
How are things? Mambo vipi?
Mhm.
Ha, utaenda vipi? How will you go? Ha, utakula vipi? I don't know how will you eat? With your hands, with a spoon? Sijui. Utakula vipi?
Sijui.
Atakwenda vipi? How will he go? Mambo vipi? How are things? Vipi means how in Swahili. Sometimes we insert aje with a verb at the end to mean how.
Yeah.
For example, unaendeleaje? Gari hili litaendeshwaje? How will this car be rode, or how will you ride this car? So aje and vipi, they both mean how. However, aje is inserted in a verb and vipi stands independently.
Mm. Okay. Je, unaonaje?
How do you see it? How do you see? Unaonaje?
Oh,
Unaona vipi? Ona is see.
unaonaje?
Ona is see. How do you see it? Unaonaje?
Mm.
Unakionaje? How do you see it? Ni hayo tu?
Okay. Mm. Na ukutani.
Oh, on the wall. Ukutani.
Oh, okay.
Kwa hiyo mbona yeye anaandika ukutani? Why is he writing on the wall? Osh, osh, osh. This is so bad for a mother. Especially when a child takes a color or a crayon and start writing on the wall. Yo, unafanya nini? What are you doing? Hey, kwa nini unaandika ukutani? Mbona unaandika ukutani? Why are you writing on the wall? Wakati unakuwa na mtoto au unaishi na mtoto, utajua mambo haya yote.
Mm.
Haya ni hayo tu, tunaweza kusonga mbele?
Okay.
Vizuri. Jaza pengo.
Sawa.
Kumbuka tumeshajua maneno yote ya Kiswahili ya viulizi. Nini, nani, ipi, kwa nini, ngapi, lini, wapi, gani, vipi au mbona. Hapa wakati ninapoweka kistari kidogo au kistari kifupi, ina maana kuwa nomino inaathiri jinsi maneno haya yatakuwepo. Kwa mfano, hapa ngapi, unaweza kusema saa ngapi, watoto wangapi, viatu vingapi. Ndio maana hapa kuna kistari kifupi. Unaelewa?
Ninaelewa.
Vizuri sana. Haya, jaza pengo. Wewe unaitwa?
Nani?
Vizuri. Unaitwa nani? Wewe unaishi
Wapi?
wapi? Ndio, unaishi wapi? Wewe una watoto?
Nga?
Ndio.
Ngapi?
Ndio, lakini hapa kuna kistari kidogo, kistari kifupi. Tunasema wewe una watoto wangapi?
Wangapi?
Kwa sababu ya neno watoto, not just ngapi, because this is not easy noun class, okay? Wewe una watoto wangapi? Ah, wewe unaenda
Wapi?
Vizuri. Mambo Vipi?
Vipi?
Wewe unakula Nini?
Nini?
Vizuri. Yeye ana kalamu.
Yes.
Yeye ana kalamu.
Oh, sijui.
Ah, jaribu tu kisia basi. Just guess. Kisia.
Okay. Kalamu. Hey. Aje.
Aje. A kalamu ni nomino. Kalamu is a noun. There's no way aje will be inserted here because aje is always inserted on a verb.
So, Ndani.
Ah, kalamu si mtu. Kalamu is not a person. Kalamu si mtu. Yeye ana kalamu. Huwezi kusema nini, huwezi kusema nani, huwezi kusema, unaweza kusema yeye ana kalamu ipi?
Ipi?
Ndiyo. So two possibilities. Ipi and gani.
Ngani. Okay.
You can also say wapi. Yeye ana kalamu wapi? Where does he have a pen at? Ina maana kuwa kuna sehemu nyingi ambazo watu wana kalamu, kwa hiyo kalamu yake iko wapi kwa mfano. Unaona? Lakini pia unaweza sema yeye ana kalamu gani? What sort of pen does he have? So this gani, it means what sort of. Okay? Simply means which. All right? And then this ipi or wepi or yapi or ipi, lipi, it speaks about which. Okay? Which. They both mean which. However, if you want to say what sort of this same kind thing, you'll use gani. So people normally use gani most and not ipi. However, people do use ipi because they want to wanataka kubainisha ni nini ambacho kinaulizwa hapa kati ya vitu hivi vingi, nini ambacho wanataka. No, among all these pens, which one do you want? Okay, we have shorter pens, we have longer pens, pens with I don't know, rubber or blue pens or green pens, but they are all same kind of things. Okay, so what sort of pen are you looking at? Or are you looking for? Sawa? Haya, una swali?
Sina swali.
Vizuri sana, tunaweza kusonga mbele. Haya, soma sentensi hizi. You're just required to read these sentences, okay? Haya, soma tafadhali.
Wewe unaenda wapi? Ni saa ngapi saa hii? Matunda mangapi yanahitajika? Kalamu iko wapi? Tunda lipi litaliwa? Dereva anaendaje? Gari hili ni la nani? Yeye anaitwa nani? Kwa nini anaenda saa hii? Mahali gani ni safi? Chungu gani kinafa? Ni nini mbaya? Unanunua nini? Keshi iliisha lini? Kiwambo kitatumikaje? Miwani itatumwa lini? Mvua ilinyesha saa ngapi? Kufa kupi ni kubaya zaidi? Mahali papi penye starehe? Nguo yako itashonwa vipi?
Vizuri sana, asante kwa kusoma. Sasa katika Kiswahili nomino zote zimegawanywa katika makundi na kuna makundi 12.
Makundi haya yanatusaidia sisi kuweza kuzungumza vizuri wakati tunazungumzia kifaa fulani. Kwa mfano, wewe unaenda wapi? Katika kitenzi cha awa, watu wote, ndege wote, nyoka, wanyama, samaki, wadudu, wote wapo katika ngeli ya awa. Sawa? Kwa hiyo wakati nazungumzia wewe unaenda wapi, ni mtu. Where are you going? Haya, ni saa ngapi? Neno saa lipo katika ngeli ya izi. Ndio maana nasema ni saa ngapi saa hii? What's the time? Matunda mangapi yanahitajika? Lia. Neno tunda lipo katika ngeli ya lia. Kwa hiyo unaweza kusema matunda mangapi yanahitajika? How many fruits are required? Kwa hivyo tunasema lia. Unaelewa?
Hapana.
Huh, very good. Now, in Swahili, Swahili has made life easier for the Swahili speakers. All the nouns have been divided into noun classes. Okay, so that it's easy for us to be able to speak, right? And we have a total of 12 noun classes. All right, so we have all this that you see at the end. We have awa, we have izi, we have lia, we have what else? We have pakumu, we also have kivi, ee, kuku, pakumu, and izi. In this here, this is just naming a few. Okay, so anything that has life, can move, can feed, can reproduce, belongs to the awa noun class. That's inclusive mimi na wewe. Okay, wanyama, animals, birds, ndege, nyuni, fish. Okay, fish can move, can feed, can reproduce. Okay, insects, they all belong to the awa noun class. So I can say yeye anatembea vizuri. This yeye can mean it's an animal, it's a fish, or it can also mean a human being. Okay. Aha, vizuri. Easy. So anything that belongs to the easy noun class, it either has been borrowed from English or it starts with N or S in Swahili. So most of the borrowed words that come in Swahili, they are either from English or from Arabic. Okay, so most of the Arabic words belongs to the easy noun class. For example, askari, but askari is a person. So the word askari belongs to the easy noun class. However, it will be in the awa noun class because askari is a soldier. Okay, now the lia noun class is the most varied because words that starts with everything, with D, with G, with J, but we need to master this as time goes by. However, how do they change in the present tense? So you just add ma in front to show that it's changing to plural. For example, tunda, matunda. This is how you'll know that it's changing differently. Okay, and then we have, what else is here? Pakumu, this is noun class of places. Anything that is a place belongs to the pakumu. Okay, and then we have kuku. So kuku, all the verbs in ing belongs to the kuku noun class. Okay, for example, the verbs that end in ing, his playing is spectacular, right? He's speaking about his playing or his dances or his moves. Okay, so verbs in ing belongs to the kuku. All right, and things that cannot be counted belongs to the ee sometimes. You know, like something like mvua. Mvua is rain. We can't count rain, but you can count episodes of rain. Yeah. So mvua belongs to the ee noun class. So it doesn't change in singular, neither in plural. So we say mvua inanyesha. Okay. It's raining. Mvua inanyesha. Okay. It rained. Mvua ilinyesha. All right. But we're going to look at these nouns as time goes by. We can take time to just look at each and every noun class so that it's easier for you to be able to speak well. Okay. Kalamu iko wapi? Ah, this is easy. You understand, right?
Kalamu na pen.
Ndio. Where is the pen?
Where is the pen?
Number 4. Yeah, where is the pen? Kalamu iko wapi? Now this iko is for location, the verb to be of location. So it will be where is the pen? Kalamu iko wapi? Tunda lipi litaliwa? Unaelewa?
Ah, hapana.
Oh, which Which, remember the EP, which means which. Which tunda is a fruit.
Fruit.
Which fruit will be eaten?
Oh,
Aha, liwa, litaliwa. Dereva anaendaje? Unaelewa?
yes. The driver, wait,
Remember J is how. That comes at the end of the verb.
How
And then the verb is enda, to go.
How is the driver?
Ndio. How is the driver going?
How is the driver going?
How is he going?
Okay.
Oh, he's going by foot. He's walking today. No, he won't drive. Labda, sijui. I don't know. Gari hili ni la nani?
Whose car is this?
Eh, very good. Yeye anaitwa nani?
What's your name?
Aha, what is he called?
Or what's he called?
Mm-hmm. Kwa nini anaenda saa hii?
Where are you going?
Kwa nini?
Sahina.
Kwa nini? It's not where.
Oh, why? Yeah, why?
Why is he leaving now? Where is he going now?
Why is he leaving now? Okay.
Right now. So let's look at this sahi. What does it mean?
Mm-hmm.
So region-wise, Kenyans normally use sahi, means right now. Okay.
Mm-hmm.
And then Tanzanians normally use sasa hivi.
Mm.
So instead of saying he, they say hivi. Okay.
Mm, okay.
They all mean the same thing. Okay. Kwa nini anaenda saa hii? Mahali gani ni safi? Ha? Mahali gani ni safi?
Mahali.
Ndio.
Oh. Which
Place. Mahali is a place.
which place is this?
Uh-huh. No, which place is clean? Safi.
Which place is
Exist.
Yeah, safi.
Wow. That's a good one. Safi. Hey, Marian safi. Marian ni safi sana. Mariam ni safi sana. So this word safi does not take, is not affected by nouns. So it remains the same. Kichwa safi, nyumba safi, meza safi. So a clean table, a clean house, a clean Marian, for example, if you just took a shower.
Mm-hmm.
Okay. Mahali gani ni safi? What sort of place is clean or which place is clean?
Mm-hmm.
Okay. Chungu gani kinafaa?
Sijui.
Ah, swali. Chungu gani? What cooking pot is suitable? Cooking pot.
Okay.
So chungu gani kinafaa? If something is suitable, we use the verb faa. Okay.
Mm.
Ndio. Haya, ni nini mbaya?
Which one is bad?
Ni nini mbaya? Mbaya is bad or wrong in this case.
Mm. Mm. Oh, which one is wrong?
So, no, what's wrong?
What's wrong?
Ndio. Ni nini mbaya? What's wrong? Aha.
Mm.
This one normally, region-wise, it's used by Kenyans most of the time. And Tanzanians normally say, ni nini kinatokea? What's happening? Yeah. Haya, unanunua nini?
What are you buying?
Very good. Gesi iliisha lini?
Yeah, sijui.
Gas, gesi.
Gas.
Ndio.
Okay.
When did the gas ended or depleted, got depleted?
Okay.
Yeah. Gesi iliisha lini? Normally in East Africa, people normally use the portable gases. The liquid gas. It's not like it's connected to each house and then you pay a gas bill. No. You have a portable gas. Once it ends, you have to replace it. I think in the US, people normally use a connected gas that you cannot remove.
Mm. Yes.
Yeah, so separate from here, people normally carry portable gases because we missed industrial revolution and now we are struggling with information.
Mm.
Okay, therefore it comes easier that way, I think.
Mm.
Maybe with time, things are going to be different. Kiwambo kitatumikaje?
Sijui.
Kiwambo is a screen.
Ah, so it's another alternative name. It's a synonym for screening. Kiwambo kitatumikaje? Kutumika is to be used. So how will the screen be used? Okay. Miwani itatumwa lini?
Sijui.
Miwani, they are glasses. Spectacles.
Okay.
Aha.
Miwani.
Miwani, tumwa is send. Tuma is send. Tumwa is to be sent. Remember I said anything that has a W in it, just know that it's a passive voice. Okay? Tumwa, to be sent. Okay? Miwani itatumwa lini? When will the glasses be sent? I don't know. Wewe unatumia miwani? Ni kawaida yako kutumia miwani? Unatumia miwani? Do you use spectacles?
Hapana.
Oh, wewe hutumii, hata mimi situmii. Ah, sisi tuna bahati sana, macho yetu ni mazuri. Unaelewa?
Situmii miwani.
Aha, hutumii miwani. Kwa hiyo sisi tuna bahati sana. We are very lucky. When someone says you're very lucky, they say you have luck. Una bahati. Una bahati, ndiyo una bahati sana.
Una bahati.
Macho yako ni mazuri. Your eyes are still good. Macho yako ni mazuri. Mvua ilinyesha saa ngapi?
Mvua is rain.
Ndiyo.
So the rain,
What time? At what time?
What time has the rain come? Or at what, yeah.
Ndiyo, rained. What time did it rain? Kufa kupi ni kubaya zaidi? Kufa is death, kifo.
Oh, okay.
Kifo is death. Kufa is to die. This is a funny question, yo. Which death is the baddest?
Bad?
Yeah. Oh la la. Mimi ninafikiri kuwa moto ni kifo kibaya zaidi. Moto. Unaelewa moto?
Hapana.
Kifo cha moto. Death by fire is the most painful one, right?
Oh,
When it's, or maybe it's when it's flooded and your water is suffocating you, maybe.
drown. Okay.
I don't know. Sijui, sijui. We are discussing with you.
Sijui.
Mimi sijui.
Hatujui.
Now, let's break down this sentence. Kufa is to die, or remember, dying. Verbs in ing belongs to the kuku. Okay, so this name, anything that starts with a ku, it's a verb. So two things happen when you look at a verb in the ku form. One, it's an infinitive, which is kufa, kuimba, kucheza, okay? And it's a verb in ing. Kufa, dying, kuenda, going, okay? Kucheza, playing. Right. So kufa kupi, which sort of dying, which dying is the baddest? Kubaya zaidi. So anything that has zaidi at the end, meaning is the most or maybe the greatest. Okay, in this case, when you're comparing two things, we haven't compared things. You haven't learned the adjectives in the superlative and comparative form, but don't worry, we have that set. Now, mahali papi penye starehe? Unaelewa?
Which is the most comfortable place?
Ndiyo, mahali papi penye starehe. Good job. Nguo yako itashonwa vipi?
Which way? Which way?
Nguo yako, your cloth.
My clothes, yeah.
Kushona is to sew. Is it sew or sewing clothes?
How are your clothes sewn?
Will be, because now it's the future tense star.
So how will your clothes be sewn?
Ndiyo, how will your clothes be sewn? Vizuri sana. Kazi nzuri. Hongera sana. Now, jaza pengo kwa kiulizi sahihi. You need to fill here with the correct question word. Now, let's give it a try.
Okay.
Somo pengo linafuata. Is it gani or ipi?
Somo gani?
Very good. Somo gani linafuata? What sort of lesson is following?
Linafuata?
Okay, now we cannot use ipi. Why? Because of the linafata. The word somo belongs to the lia noun class. So the plural will be masomo. Okay, so if this ipi had an L before, then it could have been somo lipi linafata. It could have made sense. But now here it's gani because it doesn't have an L. Ni pengo kinamaliza mtoto. Kinamliza.
Ni nini kinamliza mtoto?
Vizuri sana. What is making the baby cry? And not nani? Because of this key here. This one key should guide you and not nani. If it was nani, then it will say ni nani anamliza mtoto? Okay? Ni watu pengo wanapika jikoni.
Ni watu wanani?
Ha?
Wan, oh.
Wait, wait, wait.
Ni watu wangapi wanapika jioni?
Very good. Ni watu wangapi wanapika jioni? Remember, nani cannot be affected by a noun. So it can never be wanani. Nani just remains nani. Nini remains nini. So the ngapi is the one that is affected. You see now here, there's a line here and here. Okay, there's a hyphen here. These are the only interrogative words that are affected by nouns, and they will change differently depending on the noun class. So ni watu wangapi wanapika jikoni? How many people are cooking in the kitchen? Okay, somebody wants to know. Bibi yako anakuja pengo.
Lini?
Ah, vizuri. Anakuja lini? Ah, sasa naona umeelewa. Mtaenda na jamani, ninakupa jibu. Mtaenda na pengo kesho.
Ni nani?
Ndiyo, mtaenda na nani kesho? Who will you go with tomorrow? Sawa, sawa. Kazi nzuri. You know, we don't say mgani. This is wrong. Gani does not change depending on the noun. Tumia maneno haya kujaza pengo. Vingapi, ipi, wapi, yupi, nani kujaza pengo hii. Mapengo haya. Ni mwalimu pengo yupo ofisini.
Wapi? Ni mwalimu wapi?
Wapi? Oh, jamani. Mwalimu wapi?
Ni mwalimu nani?
Hapana. Mm-mm. Tazama yupo, yupo.
Yupo ni nini?
Yupo is.
So
Neno ambalo linaanza kwa u, ndiyo.
yupo, yupi,
Neno ambalo linaanza kwa u hapa. Ni neno gani ambalo linaanza kwa u?
so yupi,
Ndiyo. Kwa hiyo ni mwalimu yupi yupo ofisini? Oh jamani, ulisema nini?
yupo ofisini. Okay.
Na wapi? Hapana. So, neno wapi does not come after a noun. Neno wapi comes at the end. Look, wapi, it's vielezi, viulizi vielezi. Kwa hiyo viulizi vielezi vitakuja baada ya kitenzi. Yeah. So the wapi will come after a verb and never after a noun. Okay? Ni mwalimu yupi yuko ofisini? Which teacher or who is this teacher who is in the office? But now yupi is what sort of, like which? Okay? Miembe pengo huuzwa sokoni.
Wapi? Miembe wapi?
Mm-mm.
Ah.
Hatuwezi kusema miembe, these are mango trees. Embe is a mango, but a mango tree is miembe.
Okay.
Anything that has an E at the front, miembe. Anything here that has E at the front is starting.
Nope.
Miembe ipi huuzwa sokoni?
Miembe ipi?
Ipi. Which mango trees are sold in the market? Normally sold in the market. Huuzwa.
This is a habitual verb, habitual tense. Okay?
Okay.
Pana vitabu pengo maktabani.
Pana vitabu vingapi
Ndiyo, pana vitabu.
Maktabani?
Ehe. How many books do you have or do we have or is there in the maktaba is a library. In the library. Je, utaenda pengo wakati wa likizo?
Je, utaenda wapi wakati wa likizo?
Ndiyo kabisa. Utaenda wapi wakati wa likizo? Kwa pengo ulichukua pesa zangu?
Kwa nani?
Kwa nani? Oh, here there is no correct answer.
Hmm?
Kwa nani ulichukua pesa zangu?
Kwa nini?
Kwa nini? Very good.
Kwa nini?
Kwa nini ulichukua pesa zangu?
Kwa nini?
Why did you take my money? Somebody wants to know. Kwa nini ulichukua pesa zangu? Chukua is take. Why did you take my money?
Mm.
These are younger sisters and younger siblings who go into your bag and decide that they're going to reward themselves with your money.
Mm.
Yeah, hapana, haiwezekani. Now, I have a short story here. Soma habari ifuatayo. You know, like East Africa, we normally have a problem with the mosquitoes most of the time. And we are affected so much, especially the areas where there are lakes and oceans.
Mm.
So if you visit, for example, if you visit Mombasa, Malindi, Lamu, there's an ocean, yeah, the Indian Ocean. Normally, these sides, you must at least take anti-malarial drugs to help you not to infected by malaria or affected by malaria.
Mm.
Especially other areas like Kisumu, other areas like Mwanza, other areas like Dar es Salaam. If you visit those areas, you must at least take an anti-malarial drug for you not to get this disease. So it's very bad, especially for kids who are under 5.
Mm.
Ndio. So it's a problem. I heard that Bill Gates is trying to develop. No, actually, we do have a vaccine for malaria for kids who are under 5 or for kids who are under 2 years old so that they're not affected by malaria.
Mm.
So this is the story.
Mm.
Ningependa usome. Huyu ni nani?
Okay.
Hii ni picha ya nini? Ya nani? Do you know this insect?
Mom, I don't know what it's called.
It's called mbu. Mbu.
Mbu.
Mbu is a mosquito.
Mm.
Okay. So there's this story I want you to read and answer question 3.
Okay.
Okay. And look for the hard words and try to create sentences with these hard words. Okay. Sawa sawa.
Okay.
Aha, so that's the only part. Hiyo ndio kazi yako. Alafu hapa tumebakisha kurasa tu mbili. So work on page 4. Fanyia kazi ukurasa wa 4 na kurasa wa 5. Sawa? Kisha tutakutana tena wiki ijayo. Sawa sawa.
Okay.
Kuna swali?
Sawa. Sina swali.
Una swali? Oh, nami pia sina swali. Kwa hiyo nakutumia kazi hii Marian, uifanyie kazi kisha tutakutana wiki ijayo.
Mm. Okay.
Haya, asante, Mungu akubariki, jioni njema.
Sawa. Asante sana.
Haya, kwa heri. Habari gani? Natumai kuwa mnaendelea vizuri. Asante sana kwa kuja darasani. Oh, Janet Nyaboke, asante sana kwa kuja darasani. Oh, asante sana Indepel. Thank you so much. I'm fine, thank you. Nani sasa Ahmed, kwa nini unakuja kutafuta kazi hapa jamani? Hapa tunajifunza lugha yetu ya adhimu ya Kiswahili, hatutafuti kazi. Pole. Poa sana, mambo vipi? Hey, kuliwa na simba. Ah, kifo kibaya zaidi. Hey, Diana. Nini mbaya wewe?
Oh, thank you so much, Raika. Happy new month to you. Oh, Dieudonné, viens. Allez sur mon profil, il y a quelqu'un. So this is what I will do, Dieudonné. Go to my bio, there's a phone number. Write to me, tell me that you'd love to join our class, and then I'll add you in one, okay? Oh, thank you so much, Peter. I'm from both countries. Mother from one, father from another. Oh, Jasper, asante, asante. Oh, Jasper jamani, unanikosha. Subiri, subiri sana. I will look for you, Jasper, for sure. Thank you so much. Great day to you. Nafikiri nimepitia maoni yenu yote, kwa hiyo asanteni sana kwa kuja darasani. Tuonane katika kipindi kijacho. So guys, thank you so much for making time for coming to class today. Oh, thank you for making time to class today. So if you want to join a Swahili class, there is go to my bio, there's a phone number, write to me, tell me that you'd love to join a class, and then I'll add you in one. Yeah. Thank you so much. I know it's very early for you. So have a wonderful day, or very late for you. Have a good day. See you again at 10 in the morning. Asanteni, kwa heri. Tuonane tena baadaye.